Hapa hapa kupitia eNewz kwamba tulipiga story na Whitony akatueleza mambo mengi kuhusiana na familia yake, lakini pia muziki. Lakini kikubwa alisema kwamba yeye na baby mama wake wamepumzishana, hawajaachana, na yeye anaendelea kumhudumia mtoto wao kama kawaida. So tukomtafuta huyu bidada, huyu baby mama ambaye inasemekana bado anakula hela za matumizi kutoka kwa Whitony. Huyu dada anaitwa Asia, yeye ametuambia kwamba sio kweli kwamba Whitony anaihudumia familia yake kama anavyojitapa kwenye vyombo vya habari. Ana uwezo wa kutuma 50,000 leo alafu akakaa kama miezi mitatu minne hivi, yani asionekane tena kwenye macho ya mwanadada huyo. So tupiga naye story mbili tatu, ametueleza mambo mengi kupitia eNewz.
Kuitwa baba au mama sio mchezo. Kwa hiyo ajitahidi kabisa.
Tusimwite Whitony, tumwite Idi. Anatakiwa ajitahidi sana. Eh? Na inaonekana kwamba ajitahidi kwenye ile namna inayotakiwa. 2020 mtoto ada kalipa? Kama hajalipa, walimwengu tufanye donation.
Ah, due.
Tufanye donation.
Hajalipa. Siwezi nikamtetea kwenye hilo. Hajalipa, ajitahidi alipe.
Hajalipa ada, lakini kwa nguvu zako mwenyewe.
Mtoto anaenda shule. Na ndio maana namsihi ajitahidi. Kuitwa baba sio mchezo. Hajalipa na anatakiwa ajitahidi alipe. Ili siku nyingine hata nikiwa naongea nimsifie kwamba alifanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hajafanya. Na huu ni mwezi wa pili. Kwa hiyo ninachomwomba yeye ajitahidi sana.
Na mtoto anatakiwa asome. Hata penseli Whitony unabidi ununue, hata kidaftari bwana cha mabox box kile cha kujifunzia kuandika namba kile.
Hiyo yote ndio jitihada ya kumwambia ajitahidi.
Mtoto ana umri gani mpaka sasa hivi?
Miaka 4. Unajua kutoka na mtoto siku moja, yani mara moja kwa miezi miwili, labda ukatuma kiasi kidogo, yani unajua wanaume anaweza akatoa kiasi kidogo akaona kwamba anahudumia. Anaweza taka tu 50,000 akakaa miezi miwili, 50,000 ukipigia kwa siku mtoto anakula 700. Kwa siku mtoto anakula 700. Hapana. Hapana. Inabidi ajitahidi. Kwa hiyo asije akajiproud kwamba anahudumia. Katika watu wanahudumia yani bado. Ndio maana namwambia ajitahidi. Bado.
50,000 kwa miezi miwili.
Anaweza akakaa hata miezi mitatu.
50,000 kudubu.
Anakaa kimya. Siku akikurupuka huko ndo anatuma, na mimi tena inabidi nimuombee kwa sababu ndo shaza naye sana, nitafanyaje?
Matumizi na kila kitu kipo sawa.
Kama kawaida na clear kila kitu. Mimi si ndo baba yake bwana, na clear kila kitu. All not about it.
Lakini asije akajiproud kwamba si natokaga, si nafanyaje, natoaga matumizi hayatoshi. Hayatoshi kabisa. Inabidi ajitahidi ili hata siku niongee vizuri kwake. Nimpe big up. Lakini asijiproud.
Hajakwambia, yani nakwambia muongo kwa sababu hawezi kuambia vitu hivyo, afu hana mambo hayo, hawezi kuongea vitu hivyo. Yaani maana kama yeye amekwambia vitu hivyo ina maana yani utaanza wewe kumuonesha kwa watu kwamba ni Mswahili, lakini sio Mswahili wewe. Yule sio Mswahili, hawezi kuongea vitu hivyo.
Akaze buti baba, tubadilishe maneno yetu.
Kabisa. Lakini asije akajiproud mbele za watu kwamba anafanya hivi wala hivi. Haitoshi kabisa. Mara nyingi napigana peke yangu. Kwa sababu mimi ndo mama, siwezi kumtupa mtoto wangu wala kumpa mtu anilelee, namlea mwenyewe. Mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Nina grocery na biashara zangu ndogo ndogo nafanya, na ndio maana naweza kukaa na ule mtoto na akawa hajachoka na hajakonda na anaenda shule. Lakini kwa yeye atajua yeye.
Atajibeba. Natamani ni kufollow, ni kufuate kwenye akaunti zako za kijamii huko, si Facebook, si Twitter, si wapi huko. Kidogo na sisi tuwe tunakuja kukusalimia shemeji, tuna like hata picha zako. Unatumia akaunti gani ya Instagram?
Natumia jina Asia_Msemo. Msemo, natumia.
Instagram huko.
Yes.
Tukufollow sio?
Kabisa mashemeji tena. Mashemela tena msipite hivi hivi pale. Saa nyingine mnauliza kuna maziwa, maziwa yashatolewa. Nyie ndio mnajua mnalisukuma.
Unataka kuniambia mashabiki wa Whitony wanabidi waje kuuliza huko bwana, vipi baba anatoa matumizi?
Kabisa. Si milango iko wazi lakini sijahitaji.
Milango iko wazi lakini
Sijahitaji.
mimi nimelichukua hilo neno la kwanza hapo.
Milango iko wazi.
Sijahitaji hiyo, na hebu ni delete kidogo, ikae mbali kidogo. Ungependa mwanaume awe mwanaume aina gani na yasitokee yaliyotokea kwa Whitoni?
Mimi nampenda mtu anajielewa na mwenye malengo, awe na malengo. Kikubwa ni malengo na awe anajielewa. Unajua asiwe na mawivu sana, asiwe ananibana. Sipendi kubanwa. Kwa hiyo awe anajielewa, awe na mipango. Unajua ukikaa na mtu mwaka unaona kabisa alikuwa na mipango. Huyu alikuwa na mipango. Kama ni kujitambulisha au kufanya hivi, muwe mmesogea. So unakuwa na mahusiano, upo hapo kila siku, uko hapo hapo hauendelei. Mimi napenda mtu anayependa maendeleo.
Ulichokiongea hapo ndio ulichojifunza kwenye mahusiano yako yaliyopita, ndio maana unahitaji mtu anayekuja awe amejirekebisha kwenye hiyo nyanja, si ndio?
Ah, ndio nataka nichokonoe hapo.
Nijue sababu ya kuachana kwenu.
Tunaona unapoelekea. Hapana, nimesema tu yani anaitaka kuwa, yani nitakayekuja kuamua kwa naye awe hivyo, anajitambua kidogo.
Sio mtu wa wivu wa kufika hatua kushikana maungoni. Sio ulikuwa unapigwa sana. Kuna ukweli gani?
Hamna dwe.
Au alikuwa anakupiga na upande wa kanga?
Kipigo cha mpenzi hakiumi, ila kikizidi kinaumiza.
Na kilizidi ndio maana mkaachana, sio?
Na sababu ndogo ndogo ambazo niliziona hazijakaa sawa.
Sawa, interview yako itaenda kwenye TV ataiona, na simu zake zimekuwa nyingi sana kwangu mimi, na anajaribu kuona namna gani mimi naweza nikamsaidia. Mimi ninamsaidia hapa kupitia EastAfricaTV eNewz.
Napenda sana mtoto wangu, napenda familia yangu of course. Hata kama nikiwa niko mbali, nipo karibu yao muda wote, saa yote, anytime. Mimi siwezi kumzungumzia vibaya